Hatimaye ziara ya siku 4 ya mfalme wa jamii ya Degodia Wabar Abdille imefika kikomo katika kaunti ya Wajir. Ziara yake imepongezwa na viongozi mbalimbali katika kaunti ya Wajir wakidokeza kuwa sio jamii ya Degodia pekee ila jamii zote zinazoishi katika kaunti hiyo wameweza kunufaika na wito wake wa amani na uwiano.
Madhumuni ya ziara ya Wabar na delegation yake sana sana ni kuhubiri amani. Hiyo ni muhimu sana. Kazi yake kubwa sana ni kueleza watu umuhimu ya kukaa pamoja, kusaidiana, na kwa sababu anasemanga vita haina maana sana, ni shida tu. Kwa hivyo huwa anahimiza watu wa sio tu Kenya peke yao, hata wale wa nchi jirani kama Ethiopia na sehemu zingine, Somalia. Yeye huwa anaongea mambo ya amani.
And today was his meeting of the larger Wajir community, all the representatives of the various mix of clans and subclans that make up this county. And the message is just one of unity, one of peace. And that's the message that he continues to carry everywhere he goes, and he prays for people. So we are happy to be part of this process.
Katika siku yake ya mwisho, mfalme Wabar aliweza kuwaleta pamoja jamii zote zinazoishi katika kaunti ya Wajir na kuwahimiza kudumisha amani baina yao licha ya changamoto za utovu wa usalama. Hata hivyo, kufuatia shambulizi lililotokea siku ya Ijumaa iliyopelekea vifo vya watu 11, viongozi hao wamewarai wakazi kuwa makini na kuwachunga vijana kutokana na itikadi kali na kumsaidia kwa kutoa taarifa kwa maafisa wa usalama.
This is a wake-up call to everyone, to government, to the local community, that we must fight back. We must fight back by ensuring that our kids are not radicalized. We must have sufficient anti-radicalization programs, not only for the kids, but also now, because increasingly we are seeing that they have infiltrated the nomadic communities. We must take this message to the nomadic communities.
Mfalme huyo ambaye anazuru kwa mara yake ya kwanza nchini anatarajiwa kuelekea kaunti ya Mandera na kisha baadaye kurejea nchini Ethiopia. Fauzia Noor, Runinga ya Alpha, kaunti ya Wajir.